Tutegemee pambano zuri.
Za vitu vingine.
Kama unavyofahamu Toto HELEBE amekuwa active sana, lakini kama unavyofahamu kijana wetu Nasibu sasa ni kwa muda hajacheza na ni bondia mzuri.
K4 Securities, naomba mtusaidie katika hili. Watu wote twende nje.
Kwa hiyo kwake hii ni nafasi sasa ya kuwa active na kurudi tena kwenye level za juu na kuelekea viwango vya juu zaidi.
Tuna watu wa ringi wanataka kufunga uwanja, wanataka kufunga ulingo. Tuna watu wa Azam TV wanataka kufanya setup ya vipindi vingine kwa ajili ya kesho.
Kwa hiyo pambano litakuwa kali. Nafikiri wale wanaomfahamu vizuri Nasibu, pambano litakuwa kali.
Naomba wote tutoke nje isipokuwa wale ambao wanatakiwa kubaki tu.
Okay, sawa. Umekuwa ni mtu ambaye unatengeneza standard.
DJ.
Umeshashiriki kwenye mapambano lakini ukiwa kama uko nyuma. Hii uko mbele. Kama Levis mwenyewe, kama promoter pia umesimama. Pengine tutegemee standard gani na ubora gani wa kile ambacho kinakwenda kufanyika kesho, lakini pia baada ya kesho. Na naamini kuna vitu vikubwa vingine vinakuja. Pengine tutegemee kuona standard gani kubwa kutoka kwako Levis?
Kwanza nikushukuru kwa kufuatilia na kwa kutambua tunakotoka. Kama nilivyosema jana na nitarudia tena kusema, hii ni safari na tumeianza miaka angalau mitatu minne nyuma. Kwa hiyo kila siku tuna jambo la kujifunza. Leo sio sawa na mwezi uliopita. Wategemee kitu bora zaidi, wategemee kitu bora zaidi. Support ni kubwa, timu tunayofanya nao kazi nao ina uzoefu mkubwa, watu wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo nishukuru kwa kweli timu ambayo iko nyuma yangu. Pengine labda mtaniona mimi naongea, lakini tuna timu kubwa nyuma yangu inayojituma na inayofanya kwa weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo pambano litakuwa zuri na litakuwa la kiwango bora zaidi ya pale tulipoishia mara ya mwisho. Niwahakikishie hivyo.
Lakini mbili, Nasibu Ramadhani na mabondia wengine wote wanaocheza wa ndani na wa nje, boxing ni ajira yao. Kwa hiyo maana yake atalipwa mshahara kwa kazi atakayofanya kesho. Kwa hiyo ni ina faida ya kiuchumi kwa bondia na ina faida pia ya kukuza viwango vyake. Na sisi kwetu kama commission na wadau wa mchezo wa ngumi kwa ujumla wake ni sehemu ya kukuza mchezo wetu, kuutangaza, lakini pia kutangaza taifa letu la Tanzania, kwa sababu mchezo wa kesho utakutanisha mabondia kutoka mataifa mbalimbali Afrika, Ghana, Nigeria, Afrika ya Kusini, Uganda, wako hapa watacheza kesho.
Kwangu mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, na pili tumejiandaa vizuri, na Watanzania wangoje ushindi tu uliokuwa mzuri ambao Mungu mwenyewe ameukadiria. Kwa upande wa Tantalila mdomo, yo tumwache. Mdomo ni mali yake, na yeye ni boxing. Boxing ni maisha ya kweli, boxing unapigana kweli, boxing unapigwa chuma na kwenda chini kweli. Kwa hiyo comedy kwenye boxing sisi hatuna, sisi hatuna maneno, sisi tuna watu wa kazi. Lakini sisi hajatunyonyesha maneno yale ameongea, tunataka sisi ni kurelax. Kurelax sababu kipanic kuweza kutoka nje ya mchezo. Yeye tayari tu leo ameshaonekana tayari ametoka nje ya mchezo. Panic, ongea hivi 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 shit na nini. Kwa vitu kama vile boxer utakiwa, unatakiwa urelax, utulie, umsikilize anasema nini. Labda na waidi zawadi ya KO tu ambayo itakapotarajiwa kuja itakuja KO, lakini hatuwezi kuilazimisha. Kija yenyewe Mungu atujalia akijalia kukupa tutaipokea. Vile alivyokuja ndivyo tutavyompokea sisi. Yeah.
South Africa siku zote mimi nawaheshimu, ni mabondia wazuri sana. Licha la uzuri wake, lakini mimi akinitishi chochote kutoka kwake, kwa sababu nishakutana na mabondia wengi wakali ndani ya nchi hapa Tanzania na nje ya nchi Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, na bado nikawa nawapiga. Kwa hiyo huyu Toto HELEBE ni bondia mzuri, ila hatonisumbua. Na wahakikishia Watanzania kuna vitu vingi ambavyo nimeplani kesho niwaonyeshe. Vyangu ni vile vile, sema tu kuna baadhi nimeviongeza ni vingi, ndio kitu ambacho walimisi watu wengi kuviona katika boxing endapo mimi sichezi, ila sasa nimepata nafasi kwa siku ya kesho tarehe 4. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, kama una peni daftari, we chukua vitu vyako tu kwa ajili ya kuiga staili tu na kuandika, usiogope kukopi. Mimi nipo kwa ajili ya kuigwa tu.